Area, Kajiado County, are counting losses of hundreds of sheep feared to have suffered from an unknown disease. The over 3,000 sheep were moved from a single residential land 2 weeks ago by foreign investor who had rented the piece of land. Residents of Korompoi community say their laws have ruled out livestock farming within the area. However, residents feel that the disease outbreak is due to carcasses that are thrown around the area, with fears that some carcasses are being sold as meat in Kitengela.
Our fear is the dying animals that are dying on a daily basis in large numbers, and we are worried about the diseases that will come after. Even if once they clear whatever they are clearing, they've already buried some few dead animals around here. So in hundreds.
Tumepata mifugo wako wengi, maelfu ya mifugo, we are told above 3000 ambao waliletwa kwa estate wakawekwa kwa shamba ambayo ni karibu kadiri 3/4 of an acre. Na hao mifugo they are right amongst mali kuko residential area na si kwa farm. So malalamishi ya majirani imekuwa kwamba on the one hand kuna wageni wengi wamejaa kwa estate ambao wako unaccounted for, ambao wakati huu wanafunzi wamefunga mashule, wako nyumbani, wanastahili kuwa na mahali wanatoka wanaenda. Hawa mifugo wametapakazwa kwa estate. Kisha tumeambiwa, tumepatiwa barua ina officials wa serikali ambayo ni quarantine notice ambayo inasema mifugo wanastahili wafungiwe mahali na wasitoke, kwamba wanastahili kuangaliliwa kama wana magonjwa na wanastahili kuwa mahali wanapewa lishe na kutibiwa.
Now, young people involved in importing counterfeit goods have been warned against using illegal routes.